Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea katika darasa zetu hizi za adhkar na dua na vipindi vingine mbalimbali, insha Allah mimi ni waombe dua wafuasi wangu wale ambao wanafuatilia darasa zetu hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri. Mwenyezi Mungu aonyeshe haki muweze kuipata na aonyeshe batili muweze kuiacha, mimi pamoja nanyi watazamaji na wasikilizaji wetu. Lakini vile vile niwaombe dua wale ambao baada ya kuangalia darasa zetu hizi wana like, bi maana hawa huonekana wanafuatilia na wanapenda kile ambacho sisi tunakifanya. Nawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie, awafungulie kwa kila kile ambacho kimefunga kwao, basi Mwenyezi Mungu akifungue inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kichwa cha habari kinasema hapo, dua nzito, dua fupi na ni nzito yenye maajabu makubwa. Hichi ndio kichwa cha habari cha darasa letu la siku ya leo. Dua nzito, nyepesi au fupi na yenye maajabu makubwa. Ndugu yangu, tunaleta vitu kama hivi kwa utaratibu maalum na mpangilio maalum. Lengo ni kufundishana, kuelimishana, tusiende katika njia kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na badala yake twende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaitaka. Sisi tumepewa nafasi kubwa sana Waislamu katika swala zima la haja zetu, mambo yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio Ar-Razzaq, bi maana yeye ndio mtoaji. Kama riziki ni kitu gani, Mwenyezi Mungu ndio mtoaji, si binadamu, sio sheitani wala sio jini. Ni Allah peke yake ndio ambaye yeye Allahu Samad ndiye anayekusudiwa kwa haja. Bi maana sisi haja zetu zote sisi tunamwelekea yeye, yeye ndio mtoaji na yeye ndio mwenye kumpa kila kitu kile ambacho anachokihitaji. Hii ndio darasa letu la leo, kwenda kuiangalia dua nyepesi, fupi, nyepesi na yenye maajabu makubwa. Ni fupi, nzito, yenye maajabu makubwa. Nakwenda kuiangalia siku ya leo, na hii nina imani kabisa kila mmoja wetu hapa anaweza akaisoma kwa ufupi wake na maneno yake, kila mmoja wetu anaweza akaisoma. Na kabla hatujaingia kuitaja hiyo dua, ni wazidi kuwatangazia tena kwamba tumeandaa au nakiandaa kitabu maalum cha dua ambacho ndani yake nimeziandaa kwa utaratibu mzuri, utaratibu maalum, na nimekiita Silaha 60 za Muislamu. Silaha 60 za Muislamu. Bi maana hizi adhkari mbalimbali ambazo tunazileta hapa, dua mbalimbali ambazo tunazifundisha hapa, basi tumeziandalia mpangilio maalum na kitabu maalum. Na hii ni maombi ya watu wengi sana walikuwa naomba tuandae kitabu, kwa sababu wengine wanasema kuandika naona shida, wengine kuandika hatuwezi. Kwa hiyo tukiandaa hivi kitabu kwamba na kila atakayekitaka basi anaweza akakipata kwa njia hiyo. Kitabu hiki kitapatikana tarehe 1 ya mwezi wa 5 ndio kitapatikana kitabu hiki, na gharama yake ni shilingi 10,000. Lakini hiki watapata wale ambao wanaitumia mtandao wa WhatsApp. Wanaitumia WhatsApp basi watakipata, wawe hapa Tanzania hata wakiwa nje ya nchi watakipata. Na gharama yake ndio hiyo ambayo nimeitaja. Cha msingi wewe weka booking yako mapema ili basi kikitoa wewe wa kwanza kukipata. Na namba ya simu ni 0793 052 052. Hiyo ndio nambari ya simu. Tuende katika topic yetu ya leo, ambayo leo tunakwenda kuangalia dua fupi nzito na yenye maajabu makubwa. Ndugu yangu, dua hii ya leo haijalishi wakati gani unaomba, haijalishi muda gani unaomba, nyakati yoyote, muda wowote utakaoamua mwenyewe kwamba sasa hivi nataka nifanye hivi, basi tumia hii, tumia hii.
Na kama utasema utumie zile nyakati nzuri, hiyo ni hiari yako, maana kuna nyakati zingine ni nzuri zaidi, mfano nyakati za usiku kabla kuchomoza alfajiri pale, au baada ya kuswali rakaa mbili za kabla alfajiri pale, au la baada ya swala subhi kabla kutoka jua. Kuna nyakati ambazo ukifanya inakuwa ni nzuri zaidi, isipokuwa hii mimi ninakupa wewe mwenyewe utaamua nyakati gani, wakati gani utaona wewe unafaa, unaweza ukafanya, wala hakuna shida yoyote katika hii. Lakini kama utazilenga zile nyakati nzuri zaidi, itakuwa ni bora zaidi. Hiyo ni hiari yako wewe mfanyaji wa hiyo dua. Sasa tena nikakuelekeze yenyewe unafanyaje. Yenyewe ina majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ina aya moja ya Allah Subhanahu ya Qur'ani, na ina swala ya Mtume Muhammad moja. Ikumbukwe neno dhikri ndani ya Qur'ani limetajwa mara 66. Neno dhikri bi maana utaji wa Mwenyezi Mungu limetajwa mara 66. Kwa maana hiyo, na wewe sasa hii dua ya leo utakwenda kuisoma mara 66. Mara 66, lakini kwa mpangilio huu nitakayokuambia sasa. Usikilize kwa makini vizuri, alafu nenda katika mpangilio huu ambao nitakayokutajia, itakuwa rahisi sana katika hiyo maombi yako ndio kwenda kuomba. Jambo la kwanza kabisa utaanza na istighfari, kuleta istighfari bi maana astaghfirullah, astaghfirullah. Utafanya hizo mara 60, mara 66. Ukimaliza istighfari mara 66, hatua ya pili utaisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Hii aya nayo utaisoma mara 66. Ukimaliza hapo utakwenda kuyataja majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza Al-Basiru, lakini wewe hautaanza na alifu, utaanza na ya. Bi maana utasema ya Basirun, ya Basirun. Baada ya Basiru kuna ya Samiun, ya Samiu la pili. Ya tatu ya Matinun, ya Matinun. La nne ya Razaqun, ya Razaqun. Na la tano ya Fatahun, ya Fatahun. Majina haya kwa pamoja, sio moja moja, kwa pamoja utayasoma mara 66, mara 66. Istighfari ile astaghfirullah mara 66, aya ile wa ufawidhu amri mara 66. Hii majina ya Mungu hii utakayoanza hapa, ya Basirun, ya Samiun, ya Matinun, ya Razaqun, ya Fatah, nayo mara 66, lakini hautasoma moja moja mara 66, la, bali utayasoma yote kwa pamoja mara 66. Mfano nikisema ya Basirun, ya Samiun, ya Matinun, ya Razaqun, ya Fatahu, maana ni mara moja. Nikirudia tena mara pili, ya Basirun, ya Samiun, ya Matinun, ya Razaqun, ya Fatahu, hiyo mara mbili. Mfano wake ndio huo, kwa maana utasoma kwa pamoja inakuwa ni mara moja, kwa pamoja inakuwa ni mara moja. Kwa hiyo utakuwa nayo haya mara 66. Ukimaliza hapo ndio utamswalia Mtume Muhammad mara 66, kwa maana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad mara 66. Kwa hiyo mara 66, mara 66. Kisha ukimaliza hapo sasa, omba, mwambie Mungu haja zako, mwambie Mungu shida zako, mwambie Mungu yale ambayo wewe unajua, haya mimi mambo yangu magumu, mwambie Mungu kwa dua hii. Na hii nimesema unaweza ukaifanya nyakati yoyote unaipenda mwenyewe, muda wowote, na vizuri kama utakuwa umehifadhi kichwani ama ukaiandika kwenye karatasi ukatia mfukoni, hata ukienda kazini, ukienda wapi ukawa nayo, inakuwa ni bora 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 zaidi. Ifanye sana dua hii, nyepesi sana, ambayo maneno yake ni mepesi. Ifanye, Mwenyezi Mungu atafungua majambo yako, Mwenyezi Mungu atafungua haja zako inshallah. Kwa leo tuishie hapa. Wale ambao hawajasubscribe channel yetu, tunaomba wasubscribe, na wale ambao wanapita bila kulike ama comment, basi usiache kufanya hivyo ili kuendeleza gurudumu letu hili la adhkar na dua na darasa mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.